Mheshimiwa Rais kwa kutambua hilo amechukua hatua ya kuruhusu uagizaji wa sukari ili kukabiliana na upungufu wa sukari, lakini pia kuweka bei ambayo itazingatiwa na wauzaji wote wa sukari. Lengo ni kukabiliana na upungufu huo, lakini pia kudhibiti bei inayopanda kila kukicha.
150 at my shop.
150,
150,000.
150 kwa kilo inakuwa shilingi ngapi?
Yeah, three
3,000.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni rejareja.
Reja, one bag, two bags, because right now we cannot supply more than two bags like this. They are colony, kabisa.
Do they get profit, any profit from that?
So one bag I have planned to sell 150, one bag.
Here in Mwanza.
In Mwanza, yes.
And that is the retail price or the wholesale?
Retail. We have planned to sell retail. Wholesale, we cannot supply because there is big demand. So wholesale, they are buying direct from Dar es Salaam truck.
Are you the sole distributor countrywide?
Yeah. I'm not here. It is at Dar es Salaam. They supply countrywide trucks, these customers, wholesale customers.
You are the main importer of the sugar.
Yeah, we are the main.
Huyu kampuni ya kwake ya transporter ndani ya Mohamed Enterprises ni gari zao za kuweka tu mafuta twende kazini.
Mafuta ni gharama pia.
Mafuta ni gharama, lakini hawezi kulinganisha na mtu ambaye ana biashara ya usafirishaji. Sasa hiyo ndio tofauti iliyoko pale. Sasa yeye sasa hivi anasema auze hivyo. Sisi kufikia hapa mpaka sasa hivi hata mmoja mmoja wetu wala hahitaji upelelezi. Tuko hapa tunajisema tu wazi, kwa sababu lengo si kuumiza jamii yetu. Kuna watoto wa jomba zetu, kuna babu zetu wanahitaji wote uji. Sasa nikisema nimepata tu pesa mimi mwenyewe kwa watu wote wa mkoa, hiyo pesa itanisaidia nini? Sasa tukienda kwenye uhalisia kwamba inafika zaidi ya 150,000 na zaidi, moja mbili. Sasa leo yeye analeta anauza 150,000. Na mimi nimemwambia hata meneja wa MO kule Dar es Salaam, tatizo lenu nyinyi mnatuuzia hivyo, lakini kesho tukishangae mkaleta tena nyinyi mkatuuza bei chini kuliko sisi tulivyo. Hatuwezi kuleta. Lakini sasa hivi tuko nao hapa hapa na wamethibitisha kwamba kweli wanaleta. Na bei wameitamka mbele yako mkuu, ambapo ukituma jeshi lako kama ulikusha maelekezo litaenda kukutana hizo hali. Sasa unaona ni jinsi gani ambapo labda tungefika mahali tutoe mapendekezo. Hii kazi ifanywe na wao tu. Mohamed Enterprises, sisi wengine tuachane nayo. Kuuza mfuko mmoja mmoja, hiyo sio rejareja. Hiyo ni jumla na ndio kazi tunaifanya sisi. Sasa yeye anasema akauze 150 kwa mfuko mmoja mmoja. Huyo ni wa kilo moja. Kila mtu utanunua kilo moja, mfuko mmoja mmoja. Unaenda kupima kilo moja moja. Sasa huo mfuko aliyempa wa 150,000, kilo moja ataenda kuiuzaje?
Ni serikali nchi. Kwa hiyo hata wewe ukiniongelesha ukaniongelesha mpaka asubuhi, halafu mimi nitoke hapa nikwambie basi wewe bwana nani meneja kauze 3,300, mimi siku ya pili sitakuwa mkuu wa mkoa hapa. Si unajua hilo? Yaani sisi tunafanya kazi serikalini, uwajibikaji wa pamoja. Kwa hiyo nyie ndio maana unatakiwa uangalie biashara bwana. Hizi biashara, mimi pia mjasiriamali naelewa. Kimsingi lazima ujue riski kwamba bwana, hii kitu nanunua hapa, ninanunua nyanya zinakuoza, maana yake natakiwa mzigo nimalizane nao mapema, niwe najua hali ya soko. Bila hivyo utaniozea na nitakuwa nimepoteza hela. Kwa wewe hapo sasa mlijua tu nyie kwamba kuna uhaba wa sukari, hii ni bidhaa adimu inatoka. Sasa ungetakiwa kurudi kule ujue kule kunauzwaje na tamko la serikali, maana mimi narudia, tulishatoka kwenye magazeti yote, bei elekezi kwenye maeneo yote, ndio unasema nikanunue hii sukari au niache. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi mwisho yote Makalla nilipo hapa sina uwezo wa kubadilisha hata sentensi moja. Mimi nimewaita tena, nimefanya vizuri kuwaita pamoja niwaeleze. Kwa hiyo swala ni kwamba sukari yako wewe sasa unaweza ukasema bwana, mimi bora ishe niuze hata reja Reja au nifanyeje au nitoe lakini nisipate hasara au ni vyovyote utakavyofanya, lakini sisi taasisi hatutokubali ukae na sukari. Uifungie tena sukari. Unatuhujumu kwa sababu ulikubali kwenda kununua hiyo sukari.
Ni ukandamizaji, kwa sababu yeye anapata faida ya kuagiza kutoka nchi za nje, halafu yeye huyo huyo anakuja kuuza tena rejareja. Yaani utashindana naye vipi sasa?
Nini sasa unachoomba?
Hakuna. Serikali ibadilishe au yeye abadilishe, apunguze bei. Kwa mtu anayenunua kule apunguze bei au aisafirishe mpaka hapa kwa bei ile, ndio bei, ndio soko liende vizuri.
Pengine labda kwa upande wako unadhani
Lakini kulingana hali imeshagoma na serikali imeshaweka mikakati ya kuuza hiyo bei, tutauza ili itabidi turudi kwa bosi wetu tukamuombe kwamba bwana, tunaomba tuuzie bei kulingana na soko lililopo na serikali inavyotaka. Yeye mwenyewe ndo anajua kwamba aliponunua kule nje alinunua kwa shilingi ngapi, akasafisha kwa shilingi ngapi, na ndio maana serikali ikamruhusu kuingiza sukari Tanzania, na anatakiwa auze kwa uhadisia kwamba nikimuuzia au muuzaji anayechukua mifuko 200 au 500 anatakiwa naye akapate pasenti. Sio kwamba mimi nimenunua sukari, unaona, nimenunua sukari alafu yeye ifike tena hapa auzie bei ya 140,000, wakati yeye ameniuzia Dar es Salaam ikiwa na bei ya 140,000. Je, ina maana mimi ni mjinga wa kwenda kununua kitu kwake? Si bora ningenunua hapa kwake nikawa nauza hata 141,000.
We are here retail sale.
While you have more than 32 tons?
No, then they have to take from Dar es Salaam, not from here. Here we have branch and we have here the retail sale, not wholesale.
I need to know the amount of the sugar that you have right now.
Here we have 32 ton, one truck.
And you say that you are a retail seller.
Yeah, we will sell this on retail. Kwa hapa gari moja ya sukari, we are going to upload this truck today, and once we will finish the documentation, and then we will start sell from tomorrow. Already we have talked with the RC and we are talking with our office at Dar es Salaam. So up to tomorrow, the picture will be cleared and we will start the sale from our shop.
Nimejitoa tangu tarehe 15, hakuna hata fuko moja kwa
Kwa hiyo hautakuwa unaagiza tena sukari?
mpaka kupata bei ya elekezi ndio tununua.
Ambayo hiyo bei elekezi ni 140,000.
Nimekwambiani ni 140,000 mimi nitakiwa kuuza, sawa? Kipata 135,000 nitauza 140. Sasa hakuna mtu na tayari kuuza 135,000, kwa sisi makaa pembeni.
Tulitaka waandishi wa habari walibebe jambo hili kwamba serikali imechukua hatua, sukari tayari imeanza kuingia mkoa wa Mwanza. Mpaka sasa tuna tani 254.5 na tutaendelea kupokea sukari zaidi, na kadri majina yatakapokuwa yanakuja tutaendelea sasa kuwaambia wale kuhusu bei elekezi. Ni matarajio yangu kwamba mtatoa ushirikiano kwetu, tufanye kazi kwa pamoja, toe ushirikiano kwa wakuu wa wilaya, kwa maafisa biashara. Swala ni kuangalia tu, nenda tu kwenye hizo bei, lakini pia kama utaona bwana hapa sipati faida, maana yake sukari kule Dar es Salaam sisi tunahisi imekokotolewa mpaka imefika pale, mpaka unapewa. Maana bei hizi ziko tofauti tofauti kutokana na sehemu unakopeleka. Kwa hiyo kule kunakouziwa tunajua kwamba inapatikana kwa shilingi ngapi, na wewe pamoja na transport ukiuza kwa bei hiyo kwa rejareja au jumla, bado utapata faida.
Kiundani kabisa Kagera Sugar achukuliwe hatua. Na Shar anajulikana ndo na nani ndo msambazaji wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hapo labda sasa hapo wakutanishwe wote wawili, SHAR na Kagera Sugar, waulizwe shida ni nini. Ila hapo lazima mmoja apatikane mwenye kosa.
Serikali inatakiwa ikae na mzalishaji wajiridhishe kwanza. Je, sukari anayo ya kutosha ya kukizi kanda ya Ziwa? Kama atakuwa nayo kweli, basi inatakiwa mzalishaji achukuliwe hatua za kinidhamu.
Msamaji mkuu tulikuwa tunamjua ni SHAR, ndio alikuwa anasambaza sukari. Sasa hivi SHAR hatumuoni kuleta sukari, lakini sasa tunaona wanaoleta sukari ni Kamani Anaoleta sukari ni Moto.
Mimi naomba serikali kwanza ingeongea na kiwanda cha Kagera Sugar kwa sababu hata sisi wananchi tunaathirika pengine kwa ukosefu wa sukari. Tungeomba serikali iwachukulie hatua Kagera Sugar, lakini so iwachukulie sheria za kufanyaje, za kufanya sukari ipatikane kwa muda, kwa sababu wananchi tunahangaika sana na sukari. Kuta muda mwingine sukari ndani hamna, na ukienda dukani unakuta sukari imepanda mpaka.
Hapo tunapotaka sasa hivi Kagera Sugar wachukue yeye waziri awaambie bei elekezi ili iendane na bei aliyoitamka yeye, wasitake kuwa wanaichukua pale yeye waziri ametamka hivi, wao wanakuja tena wanaleta kwa bei nyingine. Waziri Bashe achukue hatua za msingi ambazo zinatakiwa ziende kisheria, sio awe anazungumza kimajukwaa. Maana kama ni ndivyo, hiyo nchi inakwenda kuwa watu wameshaumia sana. Tunaendelea kuwa tunaumia, tunaendelea tunaumia, wakati wao yeye anazungumza anaishia, hauchukui hatua ya kwenda mpaka kahakikishe sukari inakuja kweli.